Kwa majina naitwa Francisca Francis Makoe, mimi ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii na vijana, Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam. Leo tumehitimisha ziara yetu ya siku 3 ya kamati ya fedha, ambapo ilikuwa ni moja ya azimio kupita katika vikundi vilivyopewa mkopo ili kuona maendeleo, changamoto na hasa kwenye eneo la urejeshaji, ili kama kamati iweze pia kutoa maoni zaidi ya kuboresha njia za ufuatiliaji marejesho. Kwa hiyo tumefanikiwa kupita kata 6, kata ya Kivukoni, Mchikichini, Kinyerezi, Segerea, Buguruni na Vingunguti. Na tumeweza kukutana na wanavikundi ambao kwa namna moja ama nyingine walipaswa wawe wamemaliza muda wa marejesho, kwa maana muda wao umeisha na bado hawajakamilisha marejesho yao. Kwa hivyo kamati ya fedha ilipenda kuonana na hawa wanavikundi ili kujua changamoto ni nini ambayo imewasababisha washindwe kumaliza mikopo yao kwa wakati. Tumeweza kuona, wameweza kujieleza na tumefikia hatua ya kuweka maazimio na katika kuboresha zaidi huu mfumo wa utoaji na usimamizi wa mikopo hii. Lakini pia ziara hii haitokuwa imeishia leo. Hii ni awamu ya kwanza. Tutapata fursa wakati mwingine tufike kata zingine na hatimaye tutafikia kata zote 36. Kimsingi ziara hii inaenda kuamsha ari ya urejeshaji wa mikopo ambayo tumeichukua. Wakati mwingine wanavikundi wanapozoea kuona sura zile zile wanakuwa hawaoni umuhimu wa kurejesha. Lakini baada ya kuwaona wenye halmashauri pia wameshuka chini na kufuatilia hii mikopo kujua changamoto ni nini, inatusaidia kuamsha ari katika utendaji wa vikundi na kuweza kurejesha kwa wakati.
Kwa majina naitwa Steven William Mushi, diwani wa kata ya Kipunguni na mjumbe wa kamati ya fedha na utawala. Kama kamati ya fedha na utawala, tulikuwa na ziara ya siku 3 kutembelea vikundi vya mikopo vilivyotolewa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Lengo kubwa la ziara yetu ni kufuatilia changamoto. Kwa nini watu wanachelewa kulipa, kuna changamoto gani, tatizo ni nini, na pia kuwahamasisha waweze kurejesha ile mikopo kwa wakati, ili wengine ambao wamesharejesha wamemaliza mikopo waweze kupewa, na wale wapya ambao wako wanahitaji waweze kupewa. Na bahati nzuri kama kamati ya fedha tumeweza kugundua changamoto mbalimbali na tumezidi kuwahimiza kwamba hizi fedha ni za serikali na serikali ilikuwa na nia njema kuwainua kiuchumi wananchi wake, tena bila ya riba, kwa sababu serikali iliagiza kwamba kila halmashauri itenge 10% kwenye mapato yake ili iweze kurejesha kiuchumi, kuwainua kina mama, vijana na walemavu. Na hii mikopo ni haina riba, kwa unaweza ukaona ile faida yake. Ziara yetu ilikuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu tumeweza kwenda site na tumeweza kutembelea baadhi ya miradi ya wanufaika wa ile mikopo, na tumejionea namna ilivyoweza kuwakwamua vijana, kuwakwamua kiuchumi kina mama na vijana, na hili haswa ndio liliokuwa lengo kuu la serikali.